Haya, twende tutupie jicho huko Zimbabwe ambapo Jumatano polisi nchini humo walizuia wafanyakazi wa serikali kufanya maandamano kudai mishahara zaidi, siku moja baada ya dazani za madaktari katika hospitali za umma kufutwa kazi kwa kudai ongezeko la mishahara. Migomo imekuwa ni jambo la kawaida katika taifa hilo la kusini mwa Afrika katika wiki za karibuni, wakati uchumi ukiendelea kudorora. Maafisa wa usalama waliokuwa na virungu na silaha nyingine waliwazuia wafanyakazi kuondoka katika ofisi zao za jumuiya katika mji mkuu wa Harare. Idadi kubwa ya watu walijitokeza katika maandamano ya mgomo huo na walipanga kuandamana hadi kwenye ofisi za serikali. Wafanyakazi wanataka malipo yao ya mishahara yatolewe kwa dola ya Marekani, wakidai kuwa sarafu ya Zimbabwe imeshuka thamani. Wiki hii serikali iliwafuta kazi madaktari 77 wa Zimbabwe waliokuwa kwenye mgomo. Zimbabwe inakabiliwa na uchumi mbovu kwa takriban mwongo mmoja sasa. Hata hivyo, serikali imesema haiwezi kumudu madai ya wafanyakazi. Na maafisa wa usalama wa Nigeria mnamo miezi michache iliyopita wamekuwa wakivamia madrasa kadhaa kaskazini ya nchi ambako wamegundulika kufanya ukatili na mateso wanaofanyiwa wanafunzi katika shule hizo za kusomesha Quran na Uislamu. Mapema wiki hii polisi waliwaokoa wanafunzi 259 katika mji wa kaskazini magharibi wa Ibadan. Abdu Shakur Abud anasimulia zaidi.
Kuna maoni yanayotofautiana huko Nigeria kuhusiana na madrasa hizo. Kuna wale wanaosema hizo ni vituo vya kuwafundisha watoto nidhamu na adabu na kusomeshwa Qurani na Uislamu, lakini wengine wanasema ni vituo vya mateso na unyanyasaji. Burhan mwenye umri wa miaka 15 ni mmoja kati ya watoto waliokolewa na polisi mwezi uliopita baada ya kupelekwa na baba yake Yahya mwezi Oktoba, na majeraha ni ushahidi wa mateso aliyopata. Babake anasema alimpeleka huko ili kufundishwa adabu baada ya tabia mbaya ya kupigana kila mara na wizi.
Ai sai dai kuma za su koma secondary school nasu ne.
Sintompeleka tena, ni afadhali nimrudishe katika shule ya sekondari, kwani mwanzo tulimpeleka kwenye madrasa ili kuweza kurekebishwa tabia yake, lakini unafahamu, ikiwa hujui kinachotendeka mahala fulani, unaona Mola akusaidie.
Karibu wanafunzi 1500 wameokolewa tangu polisi kuanza uvamizi wa madrasa hizo mwezi Septemba. Licha ya mateso walioshuhudia, Burhan na babake wana heshima kubwa kwa maalimu wa chuo hicho. Ingawa kugunduliwa kwa yanayofanyika katika shule hizo kumewashtusha wengi Nigeria na kote duniani, lakini inaonekana waumini wengi wa Kiislamu Nigeria kaskazini wangali wana imani na maimamu na waalimu wa madrasa hizo zinazofahamika kama Almajir nchini humo. Nana Sidi, mwanafunzi wa zamani, anafahamu madrasa ni mahala ya kubadilisha tabia watoto.
Gaskiya tsakani da Allah, ko da na yi makarantai, in kaga an ɗauko yaro an kawo shi an sa mai wannan abun, gaskiya sai in yaro bai jin magana.
Kwa hakika nilipokuwa katika shule hiyo, ukimwona mtoto yoyote analetwa na kufungwa minyonyoro, ina maana kwamba mvulana huyo alikuwa mtovu wa adabu na amefungwa minyonyoro tu ili asikimbie kutoka kituo hicho.
Gaskiyan magana, sai in bai jin magana, ko ba mari ake sa mai ba, sarƙa ce ake sa mai.
Polisi wanamshikilia mkuu wa chuo hicho kwa mashtaka ya mateso na unyanyasaji dhidi ya watoto. Wakazi wengi wa huko kaskazini wanailaumu serikali kwa matatizo hayo kwa kushindwa kutoa nafasi za kutosha kwa watoto kupata masomo ya msingi katika shule za umma, pamoja na kulaumu ukosefu wa walimu na miradi ya kuwasaidia vijana. Kulingana na takwimu rasmi za serikali za mwaka 2015, nusu ya watoto wa majimbo ya kaskazini hawaendi katika shule za kawaida. Mtaalam wa saikolojia mjini Abuja, Maria Teresa Saliu, anasema haitoshi tu kuvamia shule hizo.
So it's not just about raiding the centers, it's actually closing them down and doing something about it, because it's not a rehabilitation center.
Zinahitaji kufungwa na kutafuta njia mbadala, kwa sababu si vituo vya kubadilisha tabia ya watoto, ni vituo ambako watu wanateseka na wakitoka huko wanakuwa katika hali mbaya zaidi kiakili.
It's just a center where people go to suffer, come out worse, become traumatized, have more mental issues that even the country has to deal with.
Nchi hii inabidi kukabiliana na tatizo hilo.
I think the government should
Wataalamu na watetezi wa haki za watoto wanasema taasisi za serikali haziwezi kukidhi mahitaji ya elimu na huduma za kijamii kwa wakazi wanaoongezeka kwa haraka, hasa Waislamu wa kaskazini mwa Nigeria. Utawala wa Muhammad Buhari katika taarifa ya Oktoba 19 umeeleza kwamba serikali haiwezi kustahimili kuona vyumba vya mateso vinaendelea kuwatendea mabaya vijana. Hata hivyo, serikali haijapendekeza suluhisho lolote kwa hivi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.